Habari ya usiku. Sasa hivi ni saa 10 ya usiku, bado kidogo tutamalizia swala ya Fajr. Leo ni tarehe 7, tuko hapo Morocco, tunaanza shughuli yetu Turning Wheels to Support Children with Cancer. Hii ni ride ya cancer awareness. Sasa hiyo awareness ya yetu tutasambaza posta barabarani pale, lakini pia hizi video lazima isambazwe ili ifanye kazi. Ndugu zetu wa Cycling Lovers tayari washafika hapo, ndugu yetu Pedro Basuti na Bashir yupo pale pia, Amir Masai pia yupo na sisi, atarusha ITV baadaye video zetu. Endelee kuona video zetu ili unaweza kusambaza ili watu wajue tunaendesha baiskeli ajili ya watoto cancer, ni awareness ride. Asante sana.
Yeah, good.
Good.
Excited.
Exciting, huh?
Looking forward to it. Yeah. How about you?
Ready to go? Yeah, good, good.
Yeah, all ready to go.
Feeling well today, huh?
Yeah, I'm not feeling bad. Yeah.
Yeah. Hi.
So hopefully it'll all go well. We'll be safe.
Yeah. We have a good escort team.
We'll reach. Yeah, no, it's looking good.
Yeah. Yeah.
I think with 3 cars we should be fine.
Yeah. Yeah.
Just ride safely and get there.
Yes. Okay. Best of luck.
Yeah.
Best of luck.
Thanks.
Captain B.
Flush ના રાખજે, flush ના રાખજે કઈ. એ અમને રાતે ના રાખે, બીને સવારે રાખે.
Watu wa baiskeli ya Cycling Lovers wanaanza Morocco hapo. Ni sasa hivi saa 10, tunaelekea Bagamoyo, tutapika chai pale kidogo afu tutamalizia Msata. Ndugu yetu, hii ni ride ya watoto cancer. Endelee kusambaza hiyo video yetu, tunatangazia cancer awareness barabarani. Pia tutasambaza posta za awareness Bagamoyo, Sata, na huku mbele tutaendelea na kesho safari yetu ya Tanga. CSL oye! Group ya kwanza hiyo. Uko group ya kwanza?
Mpaka sasa hivi naona safari ni nzuri na watu wako vizuri, na ukiangalia muda sasa hivi ni saa 11:30. Kwa hiyo leo mapema kabisa Msata, na safari kwa kweli ni nzuri, hali ya hewa bado ni nzuri.
Sawa,
Tulitegemea kutakuwa na mvua, lakini naona mvua hakuna.
bado sawa sawa
Kwa hiyo ni safari nzuri na tunategemea kufika salama.
sawa kabisa, shukran.
Amina, amina, amina.
Brother Amir, ehe, niambie.
Yes, mambo vipi? Safi, Uzefu wako freshi?
Nipo fresh, nipo poa.
Uko poa?
Unasemaje sasa hivi umetoka usiku leo, kama tumerudia kwenye challenge ya CL?
Yeah, Kwenye challenge ile ya nani ya distance. Wewe ulikuwa unaamka saa 7 wewe.
Saa 6 na wewe sasa hivi ulikuwa unaamka saa ngapi?
Saa 6 eh. Saa hizi ulikuwa tayari na kilomita 100 wewe tayari.
100. Naenda nyumbani kulala, wengine wanaamka wanaenda kupiga 100.
Yeah, leo safari tumeanza vizuri, tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Tupo group tatu na group zote zinakwenda vizuri. Tunashukuru waendesha baskeli wote wana afya kwa sababu wamejiandaa, wamefanya mazoezi na wako tayari kuona wanafikisha ujumbe kwa jamii juu ya mustakabali wa saratani hasa ambayo inawakabili watoto wadogo ambao watu wengi hawafahamu na mara nyingi huchelewa kuwapeleka watoto hospitali na kupelekea wengi kupoteza maisha. Msafara huu lengo lake ni moja tu, kueneza ujumbe juu ya saratani kwa watoto. Twende pamoja mpaka Tanga.
Safi sana.
Zetu tumemaliza kilomita 65 toka Dar Bagamoyo. Unaona gari nyingi, watu wanasafiri huku Mwanza, huku Tabora, sijui Arusha, Moshi, njia ni hiyo, barabara kubwa hiyo. Pia Tanga ni njia hiyo hiyo. Leo tutalala Msata. Ndugu yetu wa Twende Butiama pia amekuja kutoa support kubwa leo. Nipo na ndugu yangu mzee Tapeli, amebeba na chubu special mawani yake hiyo freshi. Hapo nimeshapiga kilomita 67, tunaelekea Msata. Watu wa Kayako, kuna bridge yako hapo njia ya Bagamoyo kuelekea Msata. Check.
Picha nayo.
Hatutaki.
Wewe weka mawe.
Alojua.
Weka mawe.
Ina maana sanje.
Hii group 2.
Bana, leo ni siku ya kwanza ya msafara wa Twende Tanga kutokea Dar es Salaam kwa baskeli, na hivi sasa tunapozungumza tunaitafuta Msata sasa, sababu tuliondoka saa 9 saa 10 usiku Dar es Salaam.
Joni. Twende, inakuja hiyo, inakuja hiyo. Hiyo, mnaiona hiyo. Piga ufe. Piga ufe. Asante pilot, asante pilot. Asante. 380. Tulia, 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 hivyo twende. Asante captain. Yaba yaba du.
Wakaanga sumu wale, wakaanga sumu wale, wakaanga sumu hawa. Hawa ndo wakaanga sumu.
Watu wa baiskeli upo? CL upo? Vipi, shwari? Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Nafika Msata hapo eh?
Vipi, fresh kabisa?
Ah, fresh. Shughuli si mchezo. Jua inapiga sasa. Umeshachelewa. Time ya Captain hapa sasa hivi saa 5 dakika 8.
Kilomita ngapi imepiga?
Hapa mimi inaonyesha 120.
Aha.
Yeah.
Zepera vipi?
Msata tumemaliza alhamdulillah.
Kesho kama kawaida tunamalizia Tanga, au sio?
Inshallah.
Kweli? Saa 4.
Safi.
Captain alisema saa 4:30.
Dada vipi?
Ah, nimeiva lakini bado.
Bado eh?
Ndio kwanza tumeanza.
Kesho shughuli nzuri.
Kesho shughuli nzuri, pevu anasema, shughuli pevu kesho.
Vipi?
Alhamdulillah, my first time.
Okay.
I enjoyed.
Aha.
Very nice. Finally, Dar Msata, my dream. I hope I can do it to Tanga tomorrow.
Pole pole.
I'm very tired.
Doctor.
Twendeni, twendeni, guys, tumalize sasa.
Safi.
Where are we going?
Thank you for joining us.
Oh, thank you for having me. I had a great time. Huh?
You're going back home?
I'm going back to Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yeah, it was a good time.
Thank you.
Yes. Thank you.
Thank you.
Vipi hali? Nipo na Captain wa CL Mustafa Jamal. Kama kawaida tumefika Msata, tunachukua interview ya Captain. Captain, habari yako?
Safi, hali yako?
Safi. Captain, tuambie mambo ambayo CL ambayo ametusaidia Turning Wheels to support cancer, to support children with cancer. Tumefika wapi mpaka sasa hivi?
Okay, CL wamefanya mambo mengi sana na Beto na wewe nakumbuka 3 months ago ulikuja kwangu nasema bana tunafanya hiyo, nataka kufanya ride ya Tanga na hiyo Turning Wheels to Support Children with Cancer, na nilisema okay, let us do it, kwa sababu hata mwaka jana Beto alikuja kwangu na ilishindikana mwaka jana because of so many reasons, lakini mwaka huu let us say let us do it, na kweli leo tumefika Msata na kesho tuna safari ya Tanga. Tuombe Mungu tufike wote salama na tumalize wote salama pia.
Habari watu wa baiskeli na jamii kwa ujumla. Kwa jina naitwa Babu Doda Chale, na kama miezi 6-7 hivi ndio nimeanza kuendesha baiskeli kihalisia, na nashukuru sana wenzangu wa Cycle Lovers wa kunipokea, na nimevutiwa sana na kushawishiwa kwa sababu hawa wako zaidi kwenye kusaidia jamii. Kama unavyoona hapa leo tunaelekea Tanga kwa sababu tunataka kutoa awareness, yani watu wajue kwamba hii saratani ya watoto ni kitu ambacho ni kweli, lakini unaweza kukiepuka kwa kuanza matibabu mapema. Ujumla baiskeli mimi imeniwezesha sana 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 kurudisha afya yangu, kwa sababu mimi miaka 50 ni yote kabla ya kuanza na baiskeli nilikuwa nacheza mpira, ona, na magoti akanizuia kuendelea. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania wenzangu, hata wa maforeign ambao wanaelewa Kiswahili kwamba bwana, baiskeli ni fitness moja bomba vibaya sana. Mwezi wa 5 nilipoanza baiskeli nilikuwa na kilo 95. Sasa hivi kama unavyoona nimepungua mpaka kilo 75 kwa sababu ya baiskeli. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kipaumbele chako cha kujaribu kutafuta afya, uzingatie kama na wewe unaweza kupanda baiskeli. Na baiskeli sio tu kwa kuendesha barabarani, ipo baiskeli unaweza kaendesha ndani, unaona, lakini ukiweza kupata fursa kujiunga na group ya wana waendesha baiskeli inapendeza zaidi. Nashukuru sana.
Nitakuja kuongea kuhusu baiskeli. Watu watashangaa kwamba kwa nini mnaendesha baiskeli kutoka Dar mpaka Tanga. Hiyo sisi tunaendesha kwa ajili ya watoto wadogo ambao wanapata kensa, na Kaka Beto na Huzefa Wamefanya hiyo program, wametu approach sisi Cycling Lovers, na sisi pia tuko nao. Wao pia mojawapo ni maraida wetu, lakini wao walichofanya hiyo cause ya cancer wamefanya kitu nzuri sana. Mimi kama mimi nilikuwepo kwenye baiskeli na almost miaka 3, lakini mimi ni mwana michezo. Nimecheza michezo aina nyingi. Nimecheza cricket, nimecheza football, nimecheza volleyball. Volleyball ilikuwa aim yangu. Nimecheza kuanzia 2009 mpaka 2012, 13. Alafu nikaanza baiskeli. Baiskeli ni nzuri. Kitu cha kwanza ni nzuri kwa ajili ya afya yetu. Yaani mimi baiskeli imenisaidia sana kwa upande wa mwili wangu. Kila siku sisi tunakuwa tunafanya zoezi pale Coco Beach, na Jumamosi na Jumapili tunakuwa tunafanya mazoezi ya milima. So ni mimi kama mimi imenisaidia sana. Yeah, ndio. Na aim yetu tu tunamshukuru Mungu kwamba tumalize vizuri tufike Tanga. Basi ni hicho tu. Asante sana.
Kwanza hiyo noble cause you guys have made it, hiyo cancer, children with cancer. Kwanza haitaki iishe, inataka iendelee na iendelee maisha nzima. So it should be a progressive thing to be moved on afterwards. Cycling Lovers na nyie pia ni Cycling Lover members, tutatoa ushirikiano all the time. Tutaendelea na mkoa nyingine pia, tuendelee tuonyeshe bana kwamba children with cancer ni kitu muhimu sana, watu wengi hawajui. Mi personally pia nilikuwa sijui, lakini sasa hivi najua, naelewa pia. Na hiyo percentage, unajua watoto wanakufa kwenye nchi yetu ni wengi sana, lakini nchi zingine wana 80% chance wana survive. So sisi nimesikia kutoka one of the doctors kwamba chance yetu ni only 5%. So hiyo awareness itakuwa muhimu watu wajue, na itakuwa kitu kizuri sana, maybe after 5 years or 10 years kuna hiyo difference utaona inshallah.
Thank you very much, Captain. Nataka nimalizie kwa kitu kimoja. Hii chance ni kubwa sana kwa madokta. Wadokta wajitokeze, watutumie message kwenye mtandao, kwenye social media, Instagram account, watutumie message kwenye WhatsApp, namba zetu unazijua. Kama uzijui tutumie message kwenye Insta, tutakupa, tuwasiliane, tuongee. Ni chance kubwa kwa dokta ambaye wanahusika kwenye mambo ya saratani, wajitokeze waongee. Hii ni fursa kwenu na fursa kwetu kutambaza, kuwaonesha wajamii na wajue kwamba saratani ni nini. Kazi kwenu, kazi kwetu, tuwe pamoja, tumalize pamoja. Asante.